Okay, je, unajua kwamba muda sio kigezo au kipimo kikubwa kinachoweza kukufanya wewe mtu kuweza kupona maumivu hasa ya moyo, lakini inahitaji maamuzi thabiti, maamuzi ya kutoka ndani kusema kwamba siwezi kuendelea kukaa hapa milele, nahitaji kukunguta mavumbi, nahitaji kuendelea. So, usikae ukifikiri kwamba kuna muda maalum labda mwaka mmoja au miaka 2 utapona na kuwa mtu mwingine, lakini amka, usikubali kukaa hapo, nyenyuka, kung'uta mavumbi, jifute fute vizuri na uamue kuanza ukurasa mpya. Inawezekana. Usihesabu dakika wala masaa, lakini hesabu wakati ambao umeamua kwamba this is my time, sitakaa hapa siku zote, na ninakwambia utashangaa matokeo yatakayopatikana kwenye maamuzi yako.